بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea swala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahabatihi, tutaendelea insha Allah kwa siku yetu hii ya leo na kikao chetu cha nne kwenye kitabu chetu Limadha Yuharibuna Salafia, na kwenye kikao chetu hiki cha leo tutatazama adawatu ahli albatili li ahli alhaqi mustamirratun ila qiyami saa. Anasema mtunzi, uadui wa watu wa batil dhidi ya watu wa haki ni wenye kuendelea hadi kitakaposimama kiyama. Adawatu ahli albatili li ahli alhaqi, uadui wa watu wa batil dhidi ya watu wa haki, mustamiratun, ni wenye kuendelea, ila qiyami saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Kutakuwa na hali hiyo. Wa inna min sunnati llahi ta'ala wa hikmatihi, wa inna min sunnati llahi, na kwa hakika miongoni mwa mwenendo au miongoni mwa utaratibu katika mienendo yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa hikmatihi, na hikma yake Allah, an yakuna li ahli alhaqi a'da'an min ahli albatil. Hiyo a'da'u a'da'u ndio itakuwa sawa. Hiyo a'da'u a'da'u an yakuna li ahli alhaqi a'da'un min ahli albatil, ni utaratibu wake Allah ameuweka na kwa hikma yake Allah ameyafanya haya. An yakuna li ahli alhaqi a'da'un, kuwepo maadui kwa watu wa haki, min ahli albatil, maadui hao ni katika watu wa batil. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anao uwezo anao wa kuwafanya watu wote ulimwenguni wawe wacha Mungu. Uwezo huo anao. Angetaka kufanya hivyo, Asingepatikana hata mtu mmoja anayemwasi Allah. Lakini kwa hikma yake Allah hakujalia hivyo. Mashekhe, Allah subhanahu wa ta'ala anao uwezo wa kuwafanya watu wote wawe waumini. Uwezo huo anao, kama angetaka kufanya hivyo kusingekuwa na kafiri hata mmoja. Watu wote wangekuwa almuslimuna almu'minuna, almu'minuna almuslimuna, watu wote wangekuwa hivyo. Lakini Allah huwa anayafanya mambo kwa nini? Kwa hikma. Huu tofauti huu uliopo kwamba wengine wakawa watu makafiri, wengine wakawa watu waumini, wengine wakawa watu maasi, wengine wakawa watu wenye kufanya taa, wengine wakawa katika haki, wengine wakawa katika batil, wengine wakawa wanawake, wengine wakawa wanamume, wengine wakawa wazima, wengine wakawa wagonjwa, wengine wakawa wanakufa, wengine wakawa wanaishi, wengine wakawa wasikivu, wengine wakawa si wasikivu, wengine wakawa wenye kutembea, wengine. Yote haya yanayoendelea Allah ameyafanya kwa hikma yake. Hakutaka kufanya watu wote wawe sampuli moja. Allah hakutaka, na laiti angetaka ingekuwa. Sasa katika hikma yake Allah amejalia maadui dhidi ya watu wa haki, kama qala jalla wa ala, kama Allah alivyosema ndani ya Suratul Furqan kwenye aya 31. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wakafaa birabbika hadiyan wa nasira. Wakafaa birabbika hadiyan wa nasira. Wakadhalika, na ni hivi hivi, si kwako wewe tu Muhammadi ukaona kwamba wewe labda kuna watu wanakupinga, kuna watu wanafanya uadui kwako, kuna watu wanajaribu kutaka kuiua na kuififilisha dawa yako. Maneno haya Allah anazungumza na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muelewe kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anafikisha Uislamu alikutana na vipingamizi, alikutana na changamoto. Walipatikana watu wanaoipinga dawa yake, na hawakuipinga tu kwamba wanapinga hawataki, bali walikuwa wanaichafua ile dawa. Wanaichafuaje dawa? Kwanza kumchafua mwenyewe mfikishaji lile jambo, akaitwa sahiru Mtume sala sallam, akaitwa mchawi, akaitwa shairun, akaitwa ni msoma mashairi, akaitwa kahinun, kuhani, akaitwa majnunun, mwendawazimu. Kama msemaji ni mwendawazimu, anachokisema mtakichukua? Kama msemaji ni mchawi, anachokisema nini? Ni uchawi, utachukua? Na vitimbi vingine, lakini vyote vilikuwa vina lengo la kutaka anachokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wasikichukue na kukifanyia kazi, watu wasikibebe, watu wasikiitakidi, watu wasikifanye kuwa ndiyo maisha yao.
Sasa Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hayo yaliyokuwa yanaendelea, wakadhalika, na ni hivi hivi, ja'alna, sisi tumejaalia, likulli nabiyyi, kwa kila mtume tumejaalia nini? Aduwa. Kila mtume sisi tumemwekea adui, minal mujrimin, katika waovu. Allah kuwafanya hawa ni wema na hawa ni waovu kwa hikima yake. Allah ana uwezo wa kuwafanya watu wote tu wakawa wema na watu wote wakawa na roho nzuri, wala kusingepatikana katili mwenye kuua watu wengine, wala kusingekuwa na gaidi, wala kusingekuwa. Allah subhanahu wa ta'ala angetaka kufanya hivyo ingekuwa hivyo, lakini kwa nini hakufanya hivyo? Ana hikima yake Allah. Wakafa birabbika, basi atosha Mola wako, hadia, kuwa yeye ndo nani mwenye kuongoa, anatosha. Wanasira, na kuwa mwenye kunusuru, anatosha Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio mwenye kuongoa na yeye ndio mwenye kunusuru. Sisi uongofu wetu tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo mwenye kuongoa. Man yahdihillahu fala mudilla lahu. Kikubwa zaidi mtu kujitazama tu kwenye nafsi yako kwamba wewe ni katika wale ambao wamepewa mtihani wa upotofu, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa Allah anamfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam maadui wapo kwake yeye na walikuwepo kwa manabii waliotangulia kabla yake yeye, minal mujrimin, katika watu waovu wanakuwa na uadui na mitume na ile dawa ya mitume. Kwa hiyo haki lazima kuwepo na watu wanaoipinga hiyo haki, watu wa batil. Allah huyafanya haya kwa hikma. Qala al-Imam Ahmad ibn Sinani al-Qattani rahimahullah, amesema Imam Ahmad ibn Sinani al-Qattani, Allah amrehemu, laisa fi dunya mubtadi'un. Anasema al-Imam al-Qattan rahimahullahu ta'ala, kwenye dunia hii hakuna mtu wa bid'a. Laisa fi dunya mubtadi'un, kwenye hii dunia hakuna mtu wa bid'a yoyote, illa wa huwa yubghidu ahla alhadithi, isipokuwa utamkuta yeye huyo mtu wa bid'a huyo anawachukia watu wa hadithi, ahlu sunna. Humkuti mtu wa bid'a. Qala al-Imam Ahmad ibn Sinan al-Qattani rahimahullah, anasema al-Imam al-Qattan rahimahullah ta'ala, laisa fi dunya mubtadi'un, kwenye dunia hii hakuna mtu wa bid'a, illa wa huwa, isipokuwa utamkuta yeye yubghidhu ahla alhadithi, anawachukia watu wa hadithi, ahlu sunnati wal jamaati, anawachukia. Allah huyafanya haya kwa hikima yake. Yani ndio utamkuta mtu anaichukia sunna na anamchukia mtu wa sunna. Ukimuuliza, hey, na wewe wakasirika wanichukia nini? Ila yeye anajiona, anajikuta tu kwenye nafsi yake kwamba wewe hakupendi. Ha?
Ajikuta hivyo sasa anafanyaje? Na ndo yani anaona kama ndio matilio kaumbwa hivyo, sasa anafanyaje sasa? Anasema al-Imam rahimahullah, idha ibtadaa ar-rajulu, mtu atakapozua, yani atakapofanya bid'a. Fa idha ibtadaa ar-rajulu, basi mtu atakapofanya bid'a, nuzi'at halawatu lhadithi min qalbihi, huondolewa ule utamu, huondolewa ile ladha ya hadithi kwenye moyo wake. Mtu kushikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni raha. Akawa mtu Uislamu wake anafuatisha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imesemaje? Hadithi imesema hivi, na yeye akachukua yale yaliyomo kwenye hadithi akayafanyia kazi. Kikawaida kunakuwa na raha. Al-Imamu Al-Qattani rahimahullahu ta'ala anasema hali hii kwa mtu wa bid'a huikuti, ile ladha ya hadithi inaondoka kwake yeye, kuna kuwa na ladha rai. Ile hadithi ataisoma, ataielewa, lakini haoni kwamba kuna ladha pale, ataiweka pembeni, kisha atachukua rai ndo ataifanyia kazi na ile hadithi anaiweka pembeni. Maneno haya anayoyasema al-Imamu al-Qattani rahimahullahu ta'ala, jana nimeona pamoja na kusikia vyote viwili, mzungumzaji mmoja katika mashekhe anasema alikwenda kwa mwanafunzi wake akaandaliwa chai, kisha akatokea nzi. Nafupisha maelezo, ila tu nazungumzia zile nukta muhimu, sitapita kwa hatua kwa hatua. Kwenye chai aliyoandaliwa akaingia nzi, shekhe akamwaga chai. Mwanafunzi alisoma kwa shekhe wake hadithi ya kwamba kinywaji cha mmoja wenu atakapoingia nzi, anatakiwa yule nzi azamishwe, kwa sababu nzi ana mbawa mbili, moja ya mbawa zake ina ugonjwa na moja ya mbawa zake ina tiba, ina dawa. Na mara nyingi huyu nzi huwa anajikinga kwa kupitia ile mbawa yenye nini? Yenye sumu. Kwa hiyo kumzamisha itakuwa ule ugonjwa unatibiwa na dawa iliyo katika mbawa nyingine. Sasa mwanafunzi anamuuliza shekhe wake, we shekhe, si ndio umenifundisha hii hadithi kwenye Bulughul Marami? Shekhe anasema nikamjibu mwanafunzi, achana na hiyo hadithi bwana, hadithi hiyo inazungumzia nzi wa kiswahaba. Anasema mwanafunzi akacheka kama nyinyi mnavyocheka, yani anawaambia watu, shekhe alikuwa anaongea na watu, anasema mwanafunzi akacheka kama nyinyi mnavyocheka. Kwa hiyo nzi wa sasa bwana wana maradhi mengi tofauti na nzi wale wa zamani. Nzi wale wa kiswahaba wale ni nzi wengine bwana, walikuwa wanakula vyakula safi na kadhalika, kaleta tawili zake pale. Kwa hiyo hadithi hivi sasa haifanyi kazi kwa sababu nzi waliokusudiwa ni wale. Haya maneno mnaelewa? Yani ninataja hiki kisa sikukusudia kukitaja na wala simtaji shekhe gani, lakini watu wanaosikiliza, maana yupo YouTube, kwa ukienda utamkuta, nyinyi mnamjua nani shekhe. Ila matatizo ya usufi, jamani, usufi Ni matatizo. Mimi nakwambia zunguka dunia yote hii soma, lakini angalia unasoma nini. Usiende Madina peke yake, wewe tembea nchi yote. Alafu tena usikae miaka 80, wewe kaa miaka 300, kaa miaka 500 uwe unasoma katika hii dunia, na usisome nchi moja. Tembea nchi zote duniani uwe unasoma dini. Vile vyuo vikuu vile uwe unasoma. Cha msingi unasoma nini? Wallahi kama unasoma usufi bora ukae tu kijijini kwako. Kwa hiyo hadithi kaikunja kunja kaiweka huko, kachukua rai zake na akili zake kwamba hapa mtume atakuwa anakusudia nzi wale wa zama zake wale, nzi hawa sasa wa leo sio. Kwani hiyo hadithi sinazungumzia ugonjwa? Na iko cha leo unachokizungumzia si ndio ugonjwa? Sasa hapo usichoelewa ni kitu gani? Yanasema hawa nzi wa leo hawa wana maradhi, kwani zamani au wa zamani wana nini? Si unaambiwa kwamba nzi namna alivyoumbwa mbawa yake moja ina dau, ugonjwa. Kinachozungumziwa hapa ni ugonjwa. Kwa hiyo kama ugonjwa wa zamani wa leo ugonjwa. Sasa hapo kwani kunahitaji tena aje Jibril aje kukufundisha hapo? Basi angalia, nimeangalia comment masufi wenzake, shehe iko sawa huyo, kwa sababu nzi wa zamani tofauti na nzi wa sasa hivi. Allahu almusta'an. Al-Imam Al-Qattani rahimahullahu ta'ala anasema mtu akizua, wakati anazungumza haya, iko kisa ninachokitaja akijatokea haya, kashazungumza makarne huko nyuma. Mtu atakapozua huondolewa ladha ya hadithi. Wewe hata kama utamwambia mtume kasema, hakuelewi, hakuelewi, hakuelewi ngo, ataichukua ile hadithi, ataisoma vizuri, ataikunja kunja, ataitupia huko, atatafuta rai yake, atapachika pale. Kwa hiyo wala msipate shida mpaka hivi leo sisi tunazozana na makhurafi hawa. Yaani hawa wewe huwezi kuwaongoa. Huwezi abadan. Ndiyo mwenendo wameshachagua wao, mwenendo wao ni rai, akili. Aya ataisoma, ataielewa vizuri, ataweka kule, atachukua akili inaongoza. Ataisoma hadithi, ataielewa vizuri kabisa, sio kwamba haelewi, ila mfumo wake sio kufuata Qur'ani na hadithi, mfumo wake ni kufuata akili. Huo ndio usufi. Kwa hiyo hawezi, na akibadilika tu anakuwa sio sufi tena. Akishaacha kutumia akili atumie hadithi kama ilivyo, atakuwa huyo ni sunni, atakuwa ni mtu wa sunna. Kwa hiyo Imamu Al-Qattani rahimahullah anaongea haya maneno, zamani walikuwepo na wataendelea kuwepo. Mtu wa bid'a hivi ndivyo anavyokuwa. Fa idha ibtadaa ar-rajulu nuzi'at halawatu al-hadithi min qalbihi, ile ladha ya hadithi kwenye moyo wake huondolewa, hayuko tena katika kuifanyia kazi hadithi. Itatafutwa sababu hadithi hiyo iwekwe pembeni, na sababu yenyewe itakuwa nini? Akili tu. Atabuni maneno, anapachika pale, umeyatoa wapi? Mwambie nataka mwana wa chuoni mmoja tu aliosema kwamba nzi waliokusudiwa ni wale wa zamani, sio hawa. Hayo maneno yako uliongea, mimi nataka mwana wa chuoni mmoja tu aliosherehesha hadithi hii akasema hivyo. Atazunguka dunia mzima yampate. Lakini wenzetu ndo Allah amewapa mtihani huo. Sasa nafanyaje? Lakini yote haya Allah anayafanya kwa hikma yake. Kuwa kwenye hizo hadithi kuwepo na maadui, kwenye aya kuwepo na maadui, kwenye haki kuwepo na maadui, kwenye manhaji ya ahli sunna kuwepo na maadui, kwenye tauhidi kuwepo na maadui. Allah anayafanya kwa hikma yake. Mpaka kiyama kitasimama, hali itakuwa iko hivyo. Wewe unaweza ukajiuliza, sasa jamaa, kwa hiyo huyu haelewi? Anaelewa huyu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huyafanya mambo kwa hikma yake. Kama wewe unavyowashangaa, kuna watu maprofesa, kuna watu wana madigrii, Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajampa Uislamu. Unajiuliza, kwa hiyo huyu kashindwa kufuatilia, huyu kuelewa kwa akili hizi alizokuwa nazo, yaani kwa miakili hii huyu kashindwa kufuatilia hapa duniani kutafuta usahihi na usawa. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake hakutaka huyo kumpa hilo ambalo wewe amekupa. Kwa hiyo maadui wataendelea kuwepo. Ili wewe upate thawabu lazima wawepo maadui. Ili wewe uilinganie haki, uisomeshe haki, lazima wawepo wenye kupinga, wenye kupotosha. Ndio mfumo wa ibada zilivyo. Kwa hiyo kwa kulingania, uko wewe kusahihisha, uko wewe kusema jambo aliko hivi, wewe wapata katika akaunti yako. Sasa asingekuwepo yeye, wewe ungepataje? Awepo mpotoshaji, wewe usahihishe upate thawabu. Awepo mwenye kupinga, na wewe uzungumze kinyume chake upate thawabu. Waqala Abu Uthman as-Sabuni rahimahullah, al-Imam as-Sabuni rahimahullah ta'ala naye amesema, wa alamatu ahli al-bid'i, anasema na alama za watu wa bid'a, ala ahliha, juu ya watu wake, dhahiratun, ni zenye kudhihiri, badiyatun, ni zenye kuwa wazi. Alama za watu wa bid'a ziko wazi, ni zenye kudhihiri. Wa adharu ayatihim wa alamatihim, ishara na alama zilizo wazi zaidi kwa hao ahlul bid'i, shiddatu muadatihim, ni kule kushtadi uadui wao, kule kushamiri uadui wao, lihamalati akhbari nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa wale wachukuzi, wachukuaji, wabebaji wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu waliozibeba na kuzifanyia kazi. Mnaelewa ya maneno? Al-Imamu Sabuni rahimahullahu ta'ala anasema watu wa bid'a wana alama za waziwazi, na alama zilizokuwa wazi zaidi ni kule kushamiri uadui wao dhidi ya wachukuzi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliozibeba hadithi wakaachana na rai, wakachukua hadithi kwamba wao dini yao wakawa wanaiendesha kwa kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasema hivi na wakachukua. Hawa huwa wanachukiwa na ahlul bid'i. Al-Imamu Sabuni anasema alama ya watu wa bid'a ni kuwachukia watu hawa. Hii ni alama iliyokuwa wazi mno katika alama zao. Wahtiqaruhum, na kule kufanya kwao dharau, lahum, kwa wao, yani hao ahlul bid'i kuwadharau ahlul hadithi. Mnaelewa maneno? Watasmiyatuhum iyahum hashwiyya, na kule kuwaita kwao hao ahlul bid'i wanawaita ahlul hadithi, ahlus sunna wanawaita hashwiyya, ni vijitu vilivyoduni visivyokuwa na rai, kwa sababu ahlus sunna wanachukua aya au hadithi kwa udhahiri wake. Mathalan, hadithi hiyo ya nzi, wao wanaichukua kama ilivyo. Nzi waliokusudiwa pale ni nzi wa ulimwenguni, wala sio wa nchi moja kuliko nchi nyingine, kwamba wale waliokusudiwa ni nzi wa Uarabuni, sio wa Jamaika.
sio wa Kenya, au ni nzi wa karne fulani sio wa karne fulani. Hakuna hiko kifungo. Kuja kufunga wewe kwa akili yako ni jambo jingine. Sasa wao wanachukua udhahiri wa hadithi toka zamani. Huo ndio mfumo wa ahlu sunnati wal jamaa kwenye hadithi. Sasa wale ahlul bid'i wanawaita ahlu sunna, ahlul hadithi hashwiya, ni watu wasiokuwa na rai, hawaoni, hawana mtazamo, hawawezi kufikiria, wanachukua vile vile tu ilivyozungumza hadithi basi, hawawezi wao kufikiria kitu kingine. Haya ni matusi waliotukanwa nayo ahlu sunna makarne hayo yaliyopita nyuma huko, sio leo. Lakini hawa wa leo bado wanaendeleza maneno hayo, utayasikia mpaka hivi leo. Wamearithi kutoka kwa mababu zao wa makarne hayo, wahenga. Hawa jamaa masufi bwana, wakisema wanasoma eti na wao ni ahli sunna, wanasoma njia za ahli sunna. Mimi hata sielewi, sijui ahli sunna gani wanaokusudia wao. Kwa hiyo wakawaita hashwiya. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kukataa rai. Wajahalatan, na wakawaita wajinga, watu wasiojua. Yani wao ile rai wanaona ndio elimu tangu miaka hiyo na mpaka hivi leo. Yani unaweza ukamkuta shekhe wa kibidaa kaongea katika aya alafu akaleta vitu vya ajabu kabisa wala havipo, akaleta tawilati tu za batil, afu yeye anakuambia hiyo ndio elimu sasa ambayo masuni hiyo hawafiki hapo. Yani atakuja kukoroga koroga na rai zake, alafu anakuambia hii sasa ndio elimu hii. Usikia vitu hivyo? Yani hapo utamkuta mtu mmoja tu kakaa chini, mwenzangu mimi hana alifu wala ba. Yule bwana namna anapokoroga koroga anakuambia umesikia vyombo hivyo, mawahabi watatoboa hapo. Haya mambo wamearithi kutoka kwa watu wa bid'a wa makarne hayo. Hapa Alimamu Sabuni anazungumzia maneno haya, si zama zake, yani yeye kayakuta hayo zama hizo za kina Ja'd bin Dirham, za kina Jahm bin Safwan, za kina Amr bin Ubaidi, zama za kina Wasil bin Ata. Mambo ndio yako hivyo. Yani wao wanaonesha wana akili kuwapita wale matabii, wana akili kuwapita wale masahaba. Kuna kundi la masahaba, kuna kundi dhidi ya masahaba, kuna kundi la matabii, kuna kundi dhidi ya matabii. Hao wengine waliokuwa kinyume na hao masahaba na matabii ni watu wa akili. Kwa hiyo wale ahlu sunnati wal jamaa, masahaba na matabii, ambao wao wanaichukua hadithi kama hadithi, wanachukua maneno ya mtume vile vile kama maneno yake mtume alayhi salatu wassalam, walikuwa wanaitwa hashwiya, wanaitwa jahalata, ni watu wajinga wasioelewa hao. Yani akili zao fupi, wameishia pale pale tu aliposema mtume, wameshindwa kuendeleza mbele kwa akili zao. Yani akili zao haziwezi kupasua ngome. Huo ndo mfumo wa elimu mbele ya masufi. Kwa hiyo sio ni ajabu anaweza akataja hadithi hapa akataja mambo hayapo kabisa katika hadithi, akaleta habari zake yeye za nyumbani kwake, afu anakwambia hiyo ndio elimu sasa hiyo. Akaanza kutotora huko, akatotora huko, akachukua hiki, akachukua hiki, akaleta falsafa zake, akaenda huko, akaenda Uturuki, akatoka, akaenda Japan huko, akaenda India, akakusanya kule ya washairi wa India, akaleta hapo, akakwambia hiyo ndio elimu sasa. Sasa wewe kidogo ukiona elimu ya sunna sasa, oh, balaa. Lakini wale watu waliokaa chini pale wanatingisha vichwa hivi, vyombo hivyo. Allahu almusta'an. Wa dhahiriya, na walikuwa wanawaita ahlu sunna dhahiriya, yani ni watu wenye kuchukua udhahiri wa aya ama udhahiri wa hadithi, ule uwazi wa aya wao ndio wanaochukua.
Kama vile Arrahmanu ala al-arshi stawa, Allah mwingi wa rahma juu ya arshi amelingana sawa. Wanachukua hivyo wao, wanasema umeona wajinga hao. Sasa Allah atakuwa katika arshi? Hawa jamaa wanachukua udhahiri, ni watu ambao hashwia, wako duni kiuelewa, wako chini sana. Mfano kama vile yadullahi fawqa aidihim, mkono wa Allah uko juu ya mikono yao. Wamechukua ule udhahiri, umeona. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Allah akitaka anasema. Umeona hawa, Allah atasema. Yani hawa ni watu ambao hashwia, wako chini kabisa. Wa huwa samiul alim, naye Allah ni mwenye kusikia, Allah ni mjuzi. Umeona, hashwia jahala, hawa ni wajinga, hawana ilmu. Allah toka lini aseme? Eti wanachukua udhahiri wa maneno, qala Allahu, kasema Allah, wanajua kasema kweli, wanachukua ule udhahiri. Qala, wanajua qala kweli. Hapo sio qala kwa maana hiyo. Allah asemi, Allah anaumba maneno, asemi Allah. Hiyo ndio elimu hiyo sasa kwa wao. Naelewa jamani? Mbele ahlul bid'ah, hiyo ndio nini? Ndiyo elimu. Yaani kuchukua fikra kuja kupachika kwenye maneno ya Allah au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa jambo hili tutaendelea kushindana, kwa sababu wao kurudi kwenye kile kilichozungumzwa na kubakisha vile, wao hawataki. Wao wanataka lazima waingize akili, na ndio maana kila mtu wa bid'a lazima awe na maneno mengi. Maneno mengine anatoa mfukoni mwake tu, yanapachika. Lazima uwe na maneno mengi. Haujaelewa? Maneno mengi, visa vingi, stori nyingi. Yaani nyingine unatengeneza tu mwenyewe. Ifike wakati mpaka iwe ukilala nyumbani kwako unafikiria kesho naenda kuongea nao nini, lakini ninawapiga na kijembe gani? Unabuni namna ya kuwachekesha watu, watachekaje? Basi unatengeneza uongo fulani hivi ili watu wacheke. Kwao ni dini. Na kama bado hujawa hivyo, wewe hujaweza kutoa mauidha, wewe bado hujawiva. Unatoa mauidha mwanzo hadi mwisho, watu hawacheki. Haujaelewa. Wa mushabbihatu, na pia walikuwa wanawaita ahlu sunna mushabbihatu, ni watu wenye kumfananisha Allah na viumbe vyake, wanakusudia hivyo. Yani wewe ukisema kwamba Allah yuko juu, yanzilu rabbuna, kama hadithi inavyosema, anatelemka Mola wetu, wao wanakuita wewe ni mushabbiha. Haya ni majina yalikuwa yanatoka kwa ahlul bid'i kwenda kwa ahlus sunna, ahlul hadithi, kwa sababu tu ya kushikamana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah,